Sisi hatuachi kombe. Na wewe unaijua Yanga kwenye kombe. Zanzibar lile kombe sio la Dodo Cup tu. Akajiangusha Chama pale, ndio nini penalti ya uongo uongo ika pale, wakaifaa kuchukua kombe mpaka mke wangu akachukuliwa. Lakini nasemaje safari hii mama yangu we. Na hivi tuna mumu kweli najenga viwanja tunafanyaje sio? Tunataka tununue ndege yetu. Si tuna nini? Jamani. Jamani bala, unajua mimi nikwambie mwakani klabu bingwa mwakani Yanga anapokwenda klabu bingwa. Sababu Yanga ndio bingwa. Kwa NBC sio CRDB sio kombe gani lolote lile.
Yo.
Yanga ndio bingwa. Yote tunakusanya kama kawaida yetu. Tunaweka pale. Mwakani kwenye klabu bingwa tunanunua, niseme kasema hivi akimaliza kabla hajamaliza uwanja anaanza kununua ndege. Tunaruka moja kwa moja kutoka Tanzania kama Misri Misri, kama Morocco Morocco, kama Sudan Ghana. Hakuna kukodi kodi ndege, tumeshagundua tukikodi ndege Simba anatufanyia figisu, ndio maana tunatolewa kwenye makundi sisi.
Mzee Kadege, mnawasema sana wachezaji wenu mpaka wanaondoka kambini.
Tumeshamsamehe. Tumemsamehe, tumemwambia wewe Diarra umemwona jana. Mimi nawaambia kila siku Diarra
Hakuwepo jana, Mwamnyeto tunamzungumzia.
Mwamnyeto kapteni anarudi, kapteni wa makombe yule tumemwambia hiyo bahati mbaya.
Kwa nini mmemsema mpaka anatoka?
Sasa sisi ndio tulivyo. Yaani sisi ndio tulivyo bwana. Yanga ni kubwa kuliko mchezaji wowote duniani. Yaani Yanga hata kama anakuja Messi atakuwa chini ya Yanga. Sawa bwana. Hata Diarra mwenyewe alivyofanya kule, alivyosusa kule, anataka Kristo sijui, naona saisusa kule. Tumemsema vibaya sana, tumemwambia tabia tuitaki. Mambo ya Kristo wewe unajulikana ni golikipa bora hapa Tanzania na duniani kwa ujumla. Alafu umefanya mambo makubwa. Unasusa nini? Haya umesema tumefungwa sasa. Sasa wewe sisi wanachama tumeumia kuliko wewe unavyojua. Watu wameweka mfika kulazwa Temeke. Watu wamelazwa Muhimbili kwa ajili yako. Utaua watu. Hii timu imezoea kushinda. Akatuelewa Diarra jana akafanya mambo makubwa Diarra. Nusu uwanja. Wewe watu mpaka pale pale uwanjani kwao pale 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 wale JKT sio wanajeshi wale.
Alafu akapewa
Yaani nusu uwanja Diarra na kocha yeye, mshambuliaji yeye, kiungo yeye. Wewe bwana Yanga hatari wewe.
captain yeye.
Kwanza nyewe watufungaje hivyo wakati Diarra jamani. Hivyo watufungaje hao? Wenyewe wanajua kwa Diarra hakuna kipa kama yule. Wenyewe nilikuwa nasikia kwenye jukwaa leo wanasema Diarra hajawahi kutokea hapa Tanzania. Na Diarra yupo.
Ndio maana wanasema Diarra ni mkubwa kuliko Young Africans.
Tumemkanya hilo. Hilo tumemkanya kwamba marufuku kujiona wewe mkubwa. Yanga imezaliwa mwaka 1935, wewe umekuja juzi. Na nikwambie kama utaondoka kwa tukikuchukia sisi utaenda kufanya vibaya. Nikamkumbusha nikamwambia kuna mchezaji mmoja alikuwa Bahanuzi alikwenda kukosa kwenye nusu fainali ya ligi ya mabingwa. Yanga ndio ndani mabingwa, ligi ya mabingwa penalti tumepata, Bahanuzi akakosa. Toka siku ile Bahanuzi alima mipunga Ifakara huko. Na sio Bahanuzi tu, wachezaji kibao waliokorofisha Yanga wote walipotea. Kwa hiyo Diarra kwa sababu anataka kuuzwa kwa mabilioni ya fedha, ondoka salama, tukombee kama Mayele. Lakini ukitokorofisha sisi watu wa ajabu, usione hivi. Sasa wewe tunaingia pale pale Jesamuel tunakwenda kufanya mambo yetu na wanajeshi wamejaa pale, makomando wamejaa pale. Sisi tunakwenda pale tunafanya mambo yetu na tunawafunga tunavyotaka.
Na mnaondoka.
Utakuja kwa mtu mmoja atusumbua sisi atusumbue.
Mzee Kadege, hebu tuongee sasa kifootball. Hii Simba sasa hivi unaionaje? Kuanzia ilivyoanza mpaka hivi sasa.
Tuje kwenye football sasa. Dirisha dogo kweli umejipata. Kama unataka ukweli, dirisha dogo kweli kweli wamejipata dirisha dogo. Na ndio maana tutumka sasa hivi. Wanasumbua sumbua, wanapata matokeo. Lakini sio zaidi ya Yanga.
Okay.
Hapana. Wewe angalia hivyo, sio zaidi ya Yanga.
Wamejipata lakini.
Hivyo nataka nikuulize swali moja tu. Nataka nikuulize swali moja. Sio bahati mbaya. Nataka nikuulize swali moja. Hivi zile goli mbili kama wangekuwa wamepata Yanga zile goli mbili, wewe unategemea nini pale? Ha? Zile goli mbili kama ndio wangepata Yanga mpaka off time goli mbili wamepata Yanga. Wewe ulikuwa unategemea nini? Kama sio 5 6 zile zinarudi tena. Jamani, Yanga jamani sio timu ya kuichezea hivyo.
Lakini sasa kiongozi, inaonekana mmeposti uwanja.
Sio tupoteza uwanja, tunajenga kiwanja hivi sasa magreda yako pale yanaburuza pale kila kitu, manondo yako pale, Wachina wako pale, Wajerumani wako pale, kila mtu yuko pale. Kila mtu analeta ramani yake nimekwambia. Uwanja unajengwa Afrika hujai kuona. Jinsi mkasemaje, bora afilisike kuliko kujenga kiwanja cha ajabu ajabu. Hivi vyote viwanja vya ajabu ajabu hivi. Hivi viwanja navyo hivi na wewe. Hizi mashamba mpunga tu haya. Kiwanja kinajengwa na Yanga tu hapa Afrika.
Wenzenu wanasema kwamba mnafanya mazoezi kwenye uwanja wa KMC.
Sawa. Na ndio uwanja wetu kwa leo wametuvamia sisi. Baada ya kutoka kwenye shamba la mpunga kwenye Samuel wameshindwa kule, wanakuja hapa walikuwa wanacheza kwenye matope kule. Uwanja mali ya Yanga hii. Kwanza KMC inashuka daraja na nyie. Wote tunakabidhiwa huu. Yanga si ndio kila kitu hapa nchini, wananchi hao. Kwa hiyo popote wanapokwenda wananchi kwao. Yanga wananchi. Na ndio maana Yanga ukienda Bukoba, Shinyanga, Tabora, wapi unakuta wananchi wengi Yanga.